Kama utakuwa unafuatilia vizuri mafunzo haya ambayo naweka katika YouTube channel yangu, kuna moja kati ya somo ambalo niliweza kufundisha aina tatu za watu katika matumizi ya fedha. Na kwa kurudia kwa wewe ambaye labda haukuweza kupata nafasi ya kuweza kuangalia video hiyo ambayo niliweza kuiweka, nilisema kwamba kuna watu wa aina tatu katika matumizi ya fedha. Kuna mtu wa kwanza ambaye tunamuita spendthrift. Huyu ni mtu ambaye unakuta kwamba matumizi yake ya fedha ni anaweka katika kuangalia vitu ambavyo vitampa furaha fulani, vitampa utoshelezi fulani katika kitu ambacho anaweza kukichukua. Ni mtu ambaye yeye anaangalia kwamba atumie fedha kwa ajili ya kupata utoshelezi fulani kutokana na kitu ambacho anaweza kukitumia. Mtu anaweza kanunua nguo kwa ajili ya kuweza kuonekana vizuri kwa wengine. Kuna mtu anaweza kanunua simu kusudi aweze kuonekana ni mtu wa standard ya maisha ya aina fulani katika jamii ambayo anaishi. Hawa ni watu ambao tunasema ni spendthrift, na ukiangalia katika idadi ya watu duniani kwamba kuna asilimia 15 ya aina ya watu wa namna hii katika matumizi ya fedha. Lakini pia kuna aina ya pili ya watu katika matumizi ya fedha ambayo nilikwambia wanaitwa ni stewards. Hawa ni watu ambao wenyewe unakuta kwamba katika matumizi yao ya fedha ni lazima uweze kujiuliza ni kwa sababu gani wanataka kutumia fedha yao katika kitu fulani. Na hawa wako asilimia 34 katika dunia hii. Ni watu ambao unakuta kwamba wenyewe wanapiga mahesabu katika kitu ambacho wanataka kukichukua. Hawaangalii kutumia hela katika kuwapatia utoshelezi fulani au kupatia kitu fulani kwa ajili ya kujionyesha kwa watu wengine au kuridhisha watu wengine kwamba na wao ni watu wa standard fulani ya maisha. Na kuna aina nyingine ya mwisho ambayo niliweza kukutajia, tunasema hao ni average spender. Hawa ni watu ambao tunasema ni combination ya aina ya kwanza ya mtu na aina ya pili. Ni mtu ambaye unakuta amebeba tabia za mtu wa kwanza katika matumizi ya fedha na mtu wa pili katika matumizi ya fedha. Ni mtu ambaye akitaka kununua kitu fulani, akitaka kupurchase kitu fulani, lazima aangalie kwamba naponunua kitu fulani nitapata utoshelezi gani, naponunua kitu fulani nanunua kwa sababu gani. Sasa hawa ni watu ambao unakuta kwamba wamecombine tabia za mtu wa kwanza na mtu wa pili. Sasa swali moja ambalo unaweza kulipata ni kwamba watu wengi waliweza kuniuliza kwamba katika aina hizi tatu za watu katika matumizi ya fedha, ni aina gani ambayo mtu anapaswa kuweza kuwa ili aweze kunufaika na ile fedha aliyokuwa nayo. Na wengine pia waliweza kuniambia kwamba wao katika tabia ya kwanza ya watu katika matumizi ya fedha, kwamba kuna watu ambao unakuta wanashindwa kuwa na control na fedha waliokuwa nayo, na mwisho wa siku wanaangalia kutumia fedha zao kuweza kuridhisha watu wengine, kuweza kuridhisha macho ya watu wengine, kuweza kutaka kuonekana katika standard fulani za maisha katika maisha, na mwisho wa siku unakuta kwamba hawanufaiki na ile fedha ambayo wanaikamata au kipato ambacho wanacho, na mwisho wa siku wanashindwa kufanya vitu vya msingi katika maisha yao. Sasa wakawa wananiuliza kwamba nawezaje nikuondokana na tabia niliyokuwa nayo ya huyu tunasema ni spendthrift. Na mwingine anasema kwamba ni aina gani ya mtu ambaye mtu anapaswa kuwa nayo. Sasa kwa kwanza, aina nzuri ya mtu ambaye unataka kuwepo katika watu hao watatu, kwamba kuna huyu ambaye tumesema ni spendthrift, kuna steward na average spender. Wewe unataka kuwa katika average spender, mtu ambaye katika matumizi yako ya fedha ni lazima uweze kujireason kwamba kwa sababu gani natumia kitu hichi, lakini pia ni lazima uweze kujua kwamba kitu fulani nakinunua kwa ajili ya kitu gani. Hicho ni kitu ambacho ni cha msingi sana sana ambacho tuko kwa nacho. Lakini pia kwa wewe ambaye inawezekana upo katika kundi la kwanza la watu katika matumizi ya fedha ambao tunasema kwamba ni spendthrift, ukitaka kuondoka katika ile kundi, cha kwanza kabisa hakuna suluhisho lingine zaidi ya kuanza kujenga tabia ambazo zinahusiana na mtu wa kundi la tatu. Ni kwamba katika matumizi yako ya fedha ni lazima uweze kujua kwamba napotumia fedha, natumia unanunua kitu fulani kwa sababu gani. Usiwe ni mtu ambaye una be controlled na emotion, kwa sababu watu wengi ambao ni asilimia 15 ambao katika kundi la kwanza la watu katika matumizi ya fedha ni watu ambao wana be controlled by emotion, ni watu ambao unakuta hawana malengo katika matumizi yao ya fedha. Ni watu ambao unakuta kwamba wanapotoka nje kwenda sehemu fulani wanatoka na hela kiwango chochote kile ambacho wanakihitaji, kwa sababu hawana malengo na wala hawana budget katika matumizi yao ya fedha. Kwa hiyo katika kundi la kwanza la watu katika matumizi ya fedha, ukitaka kuondoka katika hilo kundi, ni lazima uhakikishe kwamba unakuwa na sababu maalum katika matumizi yako ya fedha. Ni lazima uhakikishe kwamba unakuwa na budget katika matumizi yako ya fedha ili mwisho wa siku uweze kuwa na control katika fedha uliyokuwa nayo. Na ndio maana kuna msemo mmoja ambao huwa napenda kutumia, nasema kwamba unapokosa kuwa na control na fedha uliyokuwa nayo, unaipa fedha uliyokuwa nayo nafasi ya kuweza kucontrol katika vitu ambavyo sio vya msingi katika maisha yako. Kwa hiyo ni lazima uhakikishe kwamba unakuwa na control na fedha uliyokuwa nayo ili mwisho wa siku uweze kuiongoza kufanya vitu ambavyo ni vya msingi katika maisha yako ya kila siku, na mwisho wa siku uweze kufanya vitu ambavyo ni maendeleo katika maisha yako. Kufikia hapa, ina maana kuna vitu ambavyo utakuwa umeweza kujifunza, kuna vitu ambavyo utakuwa umefunguka. Kama mara ya kwanza haukuweza kutazama video ambayo niliweza kukuelezea kuhusu watu hao watatu, basi video hii Uweze kuitumia uweze kufungua, uweze kujua ni nini ambacho unapaswa kuweza kukifanya ili mwisho wa siku uweze kunufaika katika matumizi yako ya fedha. Mimi naomba nikutakia wakati mwema na Mungu akubariki.